Kwa sababu ya Ateba.
Sio kwa sababu ya Ateba. Jamani, bwana anataka mumtie shoti.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, tuendeleeni sana kuiunga mkono timu yetu, tuendeleeni kuisapoti sana timu yetu. Haya mambo ya kushinda goli moja ni masuala ya muda, sijui mnanielewa. Kuna nyakati tutakuja kushinda goli 5, kuna nyakati na sisi goli 5 tutaanza kuzishinda tarehe 19
Kwa Simba Sports.
Kwa Ateba.
Sijui umenielewa? Sisi goli 5 tutaanza kushinda tarehe 19. Mechi zinazofuata tutaanza kushinda 3, 4. Toba. Mwenyezi Mungu akijalia Simba hachomoki.
Mmeona maagizo hayo?
Nukta ya hii leo kutokea stesheni, hatuna tena la ziada eh?
Kwanza umeamini maagizo kwamba hawa watoto au huyu mtoto ana maagizo?
Huwezi kuweka nukta. Wekaje nukta?
Tuweke nukta, tuweke nukta.
Huyu mtoto nimesema ana maagizo na kushughulikia.
Tuweke nukta. Unamshughulikia.
Namshughulikia.
Kwa katika nini?
Sawa.
Maneno yote anayozungumza maagizo yake umeona?
Tarehe 19.
Katika nini?
Na kushughulikia.
Uongo anakuongopea.
Haya, mkono huu.
Uchawi wa luguu mkono, uchawi wa madogoli uchawi.
Jafe, kuna exclusive nataka nikupe.
Uchawi kinyamkela sio uchawi bwana.
Kuna exclusive nataka nikupe Jafe na ndugu zangu wa Sanga hapa mpo.
Kinyamkela na uchawi.
Baada ya lile sakata la juzi la kumzungumzia Deborah Fernandez Mavambo, nimepokea simu kutoka juu.
Kwenye uongozi wa Yanga. Hey, juu wapi?
Nimepokea simu kutoka juu
Kwa rais Ikulu.
Ameniambia mdogo wangu, mwanachama wangu, shabiki wangu, kilio chako nimesikia.
Umeona hiyo?
Kilio chako nimesikia. Pale Al Ahly kuna mwamba mmoja alikuwa anavaa jezi namba 6, kipande cha mtu cheusi namna hii. Hiyo exclusive.
Kakupa exclusive. Kana
Akafanye tafiti zako. Yule jamaa na Deborah Fernandez Mavambo nani mtu?
Umezungumzia Al Ahli Tripoli au Misri?
Al Ahly ya Misri. Kuna mwamba mmoja alikuwa anavaa jezi namba 6, kipande cha mtu cheusi.
Hayupo sasa hivi.
Sasa hivi ametoka pale.
Hayupo, hayupo.
Uwezo umeshuka.
Hiyo scoop
Hamna shida.
Hiyo
Asalamu alaykum Ijumaa ya leo.
sio kwa sababu ya Ateba. Jamani, bwana anataka mumtie shoti.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, tuendeleeni sana kuiunga mkono timu yetu, tuendeleeni kuisapoti sana timu yetu. Haya mambo ya kushinda goli moja ni masuala ya muda, sijui mnanielewa. Kuna nyakati tutakuja kushinda goli 5, kuna nyakati na sisi goli 5 tutaanza kuzishinda tarehe 19
Kwa Simba Sports.
Kwa Ateba.
Sijui umenielewa? Sisi goli 5 tutaanza kushinda tarehe 19. Mechi zinazofuata tutaanza kushinda 3, 4. Toba. Mwenyezi Mungu akijalia Simba hachomoki.
Mmeona maagizo hayo?
Nukta ya hii leo kutokea stesheni, hatuna tena la ziada eh?
Kwanza umeamini maagizo kwamba hawa watoto au huyu mtoto ana maagizo?
Huwezi kuweka nukta. Wekaje nukta?
Tuweke nukta, tuweke nukta.
Huyu mtoto nimesema ana maagizo na kushughulikia.
Tuweke nukta. Unamshughulikia.
Namshughulikia.
Kwa katika nini?
Sawa.
Maneno yote anayozungumza maagizo yake umeona?
Tarehe 19.
Katika nini?
Na kushughulikia.
Uongo anakuongopea.
Haya, mkono huu.
Uchawi wa luguu mkono, uchawi wa madogoli uchawi.
Jafe, kuna exclusive nataka nikupe.
Uchawi kinyamkela sio uchawi bwana.
Kuna exclusive nataka nikupe Jafe na ndugu zangu wa Sanga hapa mpo.
Kinyamkela na uchawi.
Baada ya lile sakata la juzi la kumzungumzia Deborah Fernandez Mavambo, nimepokea simu kutoka juu.
Kwenye uongozi wa Yanga. Hey, juu wapi?
Nimepokea simu kutoka juu
Kwa rais Ikulu.
Ameniambia mdogo wangu, mwanachama wangu, shabiki wangu, kilio chako nimesikia.
Umeona hiyo?
Kilio chako nimesikia. Pale Al Ahly kuna mwamba mmoja alikuwa anavaa jezi namba 6, kipande cha mtu cheusi namna hii. Hiyo exclusive.
Kakupa exclusive. Kana
Akafanye tafiti zako. Yule jamaa na Deborah Fernandez Mavambo nani mtu?
Umezungumzia Al Ahli Tripoli au Misri?
Al Ahly ya Misri. Kuna mwamba mmoja alikuwa anavaa jezi namba 6, kipande cha mtu cheusi.
Hayupo sasa hivi.
Sasa hivi ametoka pale.
Hayupo, hayupo.
Uwezo umeshuka.
Hiyo scoop
Hamna shida.
Hiyo
Kwa sababu ya Ateba.
Sio kwa sababu ya Ateba. Jamani, bwana anataka mumtie shoti.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, tuendeleeni sana kuiunga mkono timu yetu, Tuendeleeni kuisapoti sana timu yetu. Haya mambo ya kushinda goli moja ni masuala ya muda. Sijui mnanielewa? Kuna nyakati tutakuja kushinda goli 5, kuna nyakati na sisi goli 5 tutaanza kuzishinda tarehe 19.
Kwa Simba Sports.
Kwa Ateba.
Sijui umenielewa? Sisi goli 5 tutaanza kushinda tarehe 19. Mechi zinazofuata tutaanza kushinda 3, 4. Toba. Mwenyezi Mungu akijalia Simba hachomoki.
Mmeona maagizo hayo?
Nukta ya hii leo kutokea stesheni, hatuna tena la ziada eh?
Kwanza umeamini maagizo kwamba hawa watoto huyu mtoto ana
Eh?
Huwezi weka nukta.
maagizo.
Wekaje nukta?
Tuweke nukta, tuweke nukta.
Huyu mtoto nimesema ana maagizo na kushughulikia.
Tuweke nukta. Unamshughulikia.
Namshughulikia.
Kwa katika nini?
Sawa.
Maneno yote anayozungumza maagizo yake umeyaona?
Tarehe 19.
Katika nini?
Na kushughulikia.
Uongo anakuongopea.
Haya, mkono huu
Uchawi wa luguu mkono, uchawi wa madogoli uchawi.
Jafe, kuna exclusive nataka nikupe.
Uchawi wa Kinyamkela sio uchawi bwana.
Kuna exclusive nataka nikupe Jafe na ndugu zangu Wasanga hapa mpo.
Kinyamkela na uchawi.
Baada ya lile sakata la juzi la kumzungumzia Deborah Fernandez Mavambo, nimepokea simu kutoka juu.
kwenye uongozi wa Yanga. Hey, juu wapi?
Nimepokea simu kutoka juu.
Kwa rais Ikulu.
Ameniambia mdogo wangu, mwanachama wangu, shabiki wangu, kilio chako nimesikia.
Umeona hiyo?
Kilio chako nimesikia. Pale Al Ahly kuna mwamba mmoja alikuwa anavaa jezi namba 6, kipande cha mtu cheusi namna hii. Hiyo exclusive.
Kakupa school fees. Kana
Akafanye tafiti zako. Yule jamaa na Deborah Fernandez Mavambo nani mtu?
Umezungumzia Al Ahli Tripoli au Misri?
Al Ahly ya Misri kuna mwamba mmoja alikuwa anavaa jezi namba 6, kipande
kwa sababu ya Ateba.
sio kwa sababu ya Ateba. Jamani, bwana anataka kumtia shoti.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, tuendeleeni sana kuiunga mkono timu yetu, tuendeleeni kuisapoti sana timu yetu. Haya mambo ya kushinda goli moja ni masuala ya muda, sijui mnanielewa. Kuna nyakati tutakuja kushinda goli 5, kuna nyakati na sisi goli 5 tutaanza kuzishinda tarehe 19.
Kwa Simba Sports.
Kwa Ateba.
Sijui umenielewa? Sisi goli 5 tutaanza kushinda tarehe 19. Mechi zinazofuata tutaanza kushinda 3, 4. Toba. Mwenyezi Mungu akijalia Simba hachomoki.
Mmeona maagizo hayo?
Nukta ya hii leo kutokea stesheni, hatuna tena la ziada eh?
Kwanza umeamini maagizo kwamba hawa watoto huyu mtoto ana
Eh?
Huwezi weka nukta.
maagizo.
Wekaje nukta?
Tuweke nukta, tuweke nukta.
Huyu mtoto nimesema ana maagizo na kushughulikia.
Tuweke nukta. Unamshughulikia.
Namshughulikia.
Kwa katika nini?
Sawa.
Maneno yote anayozungumza maagizo yake umeyaona?
Tarehe 19.
Katika nini?
Na kushughulikia.
Uongo anakuongopea.
Haya, mkono huu
Uchawi wa luguu mkono, uchawi wa madogoli uchawi.
Jafe, kuna exclusive nataka nikupe.
Uchawi wa Kinyamkela sio uchawi bwana.
Kuna exclusive nataka nikupe Jafe na ndugu zangu Wasanga hapa mpo.
Kinyamkela na uchawi.
Baada ya lile sakata la juzi la kumzungumzia Deborah Fernandez Mavambo, nimepokea simu kutoka juu.
kwenye uongozi wa Yanga. Hey, juu wapi?
Nimepokea simu kutoka juu.
Kwa rais Ikulu.
Ameniambia mdogo wangu, mwanachama wangu, shabiki wangu, kilio chako nimesikia.
Umeona hiyo?
Kilio chako nimesikia. Pale Al Ahly kuna mwamba mmoja alikuwa anavaa jezi namba 6, kipande cha mtu cheusi namna hii. Hiyo exclusive.
Kakupa school fees. Kana
Akafanye tafiti zako. Yule jamaa na Deborah Fernandez Mavambo nani mtu?
Umezungumzia Al Ahli Tripoli au Misri?
Al Ahly ya Misri kuna mwamba mmoja alikuwa anavaa jezi namba 6, kipande cha mtu cheusi.
Hayupo sasa hivi.
Sasa hivi ametoka pale.
Hayupo, hayupo.
Hiyo scoop
Hamna shida.
hiyo.
Asalamu alaykum Ijumaa ya leo. Jumaa karimu.
Ijumaa karimu.
Naam.